George ni aje?
Yes sir, karibu sana, mzuri sana.
Naona umeweka nini hapa?
Umeweka kabari hapa.
Hii ni baria ndio usitukohole.
Eh? Karibu sana. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, today we have Mr. MC Jessy in the house.
What's up?
Mnamjua? Mnamjua? I've seen your MC Jessy page, lakini hiyo ingine sijaona.
Yes.
Umesema inaitwa Jesse Junction.
Inaitwa Jessy Junction. Jessy Junction is a TV show. Basa iko kwenye YouTube na pia tuna air kwenye Instagram every Monday at 9:30 without fail.
Oh, nice. Yes. Na ulianza when?
Hata hatuchelewi hata dakika moja. It's now 3 weeks.
When did you start? When did you start? Ulianza when?
Last week but one.
Really?
But no idea imekuwa ku air ndio tumekuwa tuki air every Monday.
Yes. Okay.
Kama sasa ita ya ingine guest wa wenye tumerecord sahii ni Maureen Waititu.
Yes.
Tuna moshene mingi sana sisi. Na hiyo ingine ilikuwa Ezekiel Mutua. Si unamjua?
No.
Kama sasa wewe ukiongea tabia ambayo unajua atafunga hii channel yako.
Huwa tunamfahamu kabisa.
Na wewe utosheaje kwa haka gari?
Umeanza jokes.
Hii ni abuse of office.
Umeanza
Eh?
that is hate speech.
Abuse of office bana.
Acha hate speech.
Ah, yeah. Unaona hii gari imeinama hiyo side.
Yes. Una take over, una take over. Wacha tuache hiyo story hapo.
Si ukisikia watu mahali wanaitana mzito, si wewe uangalia tu obviously.
Wacha tuache hiyo story.
Unadhani ni wewe unaitwa. Eh?
Okay, nimesurrender. Nimesurrender hapo.
Ah, unafaa ujoin ile futa, ile inaitwa Wazito FC.
Eh? Tutatumia X5, tutatumia X5, ni X6 ama ni X5?
Unaijua?
Tutatumia X5 yako. Tutatumia. Hiyo nitakujia for the next shoot. I'll come for your X5.
Yeah, actually, yeah.
Hiyo ni size yangu.
Ndio hiyo na mimi nitumie haka. Kenye hata nimefinywa magoti hapa hata sijui nitasemaje.
But how are you? Tutafika tu, usijali, tutafika, ni kuvumilia.
Sasa hii show yako ni Ride with George ama Ride Squeezed with George? Juu viti zote ziko nyuma juu you need space. Si tumesqueeziwa hapa.
Ah, yeah.
Hata nilikuwa karibu kusema I can't breathe, ndio nikaona that's George Floyd.
Ai, okay.
So
Kweli. Haya, hata sasa Tutatumia nini?
unanipeleka wapi na unatumia njia gani?
Link Road. Si umesema Two Rivers?
Yes. So make sure umepitia two places za wadosi.
Link Road.
We need inspiration. Sawa?
Definitely, definitely.
Usipitie Ungwaro.
Yes.
Na usiingie Kinoo.
Kabisa.
Tupitie tu place kuna manyumba poa, Lavington, hivyo yeah.
Utaonekana poa. We'll make sure we take care of that image. Yes.
Asubuhi ni poa mtu apitie place poa and
Yes.
akipata inspiration.
Kabisa, kabisa, definitely.
Ehe, niambie sasa mzito.
Asante sana. So hiyo ndio jina yangu mpya, Mzito. Sawa sawa tu.
Na hii gari by the way wenye watakuja next imeinama hiyo side. Hey, ngoja one tutasimamishwa na polisi.
Ah, yeah.
Mbona mnaendesha gari bila pressure?
Wide load, wide load. Eh?
Taya haina pressure. No, no, no. Afande ni George.
How are you, sir? Karibu sana. Thank you, thank you.
Asante sana.
Wewe tumekushukuru for your time. At least tumekushukuru sana. Now let's talk a bit about MC Jessy. Your professional journey.
Yes, ndio hiyo.
Just you can give us a glimpse into your professional or career journey.
My professional journey.
Yes, sir.
Na vile hata sikuangi serious, it's still professional. Ama hiyo kukua siko serious ndio professional. Ha?
But see, it's the comedy world. I mean, how do now vile sasa umeanza na jokes, are people able to separate the two?
Wapi? Wewe umeseparate.
Kuna serious ama hiyo ni character kabisa.
George, seriously, have you separated me na jokes zangu?
Eh?
Eh? Mi kutana na watu wananiangalia tu na meno.
So, yeah. Yes.
Sometimes I try to be serious, then unapata mtu anakuambia, "Guy, na unajaribu kuwa serious. Ona huyu, hebu acha hizo." Na ni serious meeting.
Yes.
Watu tu wenye kuwa serious na mimi ni watu wenye wananipatia pesa.
Yeah.
'Cause unaona wanafeel hiyo ya you have to show us where our money is going.
Yes.
So corporates tukienda mikutano wanaanzanga na jokes, but wakianza kusikia pesa inaongelewa wanatulia, wanakuwa serious, and that's the only time I see them taking me seriously.
Yes.
Hata nikishare ideas zangu wanasema, "Gosh, that idea is funny but it's good."
Yeah.
Yeah.
Alafu wananiuliza, "So how much is it?"
How much?
Wanakuwa serious. Jessy, no, you can't charge that much." Mpaka now I don't even negotiate for my jobs no more. I have somebody who does that for me.
Sasa, before these calls started coming in, let's start with the corporate calls and also personal calls, people asking for assistance.
Yes.
How was your life and how did it get to this point?
Well, my life ni normal. Hata saa hii ni normal sana, but before then I used to what? I still do that. Mi ni mtu wa kanisa sana.
Yes.
Watu wana kama jokes nikiwaambia mi ni bishop. I love
But are you actually a bishop? Oh, no, you're joking. Sasa unajua, sasa I can't even tell. But I know you used to tell jokes church.
Yeah, I still do till today.
But you're not a bishop.
Till today I still do my jokes in church. I've never stopped.
Okay. Sawa.
I still go to church and every time my pastor calls me and anaambia, "Jessy, tunafanya jokes," I still do.
Yes.
I'm a Catholic and a Protestant at the same time. So because sijui mi protest nini. So na hakuna mahali tuna overthrow watu.
Yes.
But I'm born a Catholic. So uko home Meru mpaka sahii tukienda mi huenda tu Catho. So and it's because I was born there. We do a lot of work there as a kanisa na I do jokes hata ushago kwetu kwa church yetu ya Catho inaitwa St. Lawrence. So tunafanyanga jokes hapo and then hata saa hii I still used to do jokes at Winners Chapel, but the pastor, my pastor that my spiritual father in Nairobi anaitwa Pastor David Adioye.
Yes.
He opened his own church called Transformers Chapel. Iko hapo Adams.
Ah,
So I still go there. Every time he calls me, I still go and do jokes because I started doing jokes in church and that is my foundation.
okay.
Na it was under Bishop David Oyedepo ama Pastor David Oyedepo. Nimemwita Oyedepo. Bishop David Oyedepo's ministry, that is Winners Chapel, under Pastor David Adioye.
Oh, yeah. Yes.
So huyo ndiye bado nafanyanga na yeye nini jokes till today. So I used to do jokes in church. Na mi ni msee tu wa kawaida wa I like keeping it easy. I don't feel the pressure ya kuimpress society. I still keep it easy, like my life is easy. Nikitaka kwenda place mi hutoka tu naenda.
Yeah.
People will say hi to me, yes, but the same way I used to live before fame came and all that, I still maintain the same. My friends are still the same. Wale tulitoka nao high school, most of the time, those are the people I hang out with. Wanaitwa kina Karibi. Wameru wengi sana. So we still hang out with them and they are my closest friends. I keep a circle of my original friends. Basically, we still mentor these young, young comedians.
Yes.
Wengi wana moto mingi, but we still understand them. So we have ones that we talk to.
Exactly.
Na si wote pia utaka kuongeleshwa, by the way.
Yes.
'Cause not everyone needs a mentor, you know that, eh? So kuna wale wanajua, wanajijua, wanajua, ah, mimi ni yule msee.
Okay, yeah.
Na kuna wale wa humble enough, wale uulizia wanakucall wanakuambia, "Hey Jessy, there's this and this I want to do, please advise me." Na tuna advice wako wengi.
Okay.
Actually, majority of them call for advice, and when they go through some issues, they also call us and we talk to them.
Yes. You've mentioned that you also mentor, and we know your journey a little bit.
Yeah.
It was okay. Let me know. It depends on what you believe. Some people can say by chance, wengine wanaweza sema ni divine intervention, but you met Churchill you came across him and he was willing and able to give you a chance on Churchill, right?
Yes.
Tueleze kidogo just about that. Yeah.
Before I met Churchill, I've told you I used to do comedy in church for so long.
Yes. Yeah.
And I used to go for auditions for Churchill show. I never made through kwa auditions. For like one year, by the way. One year, I used to go there. One year sikuwa natoboa. Naenda naambiwa hapana, jokes zako bado. Sometimes people mistake that with ati ni kama umefanyiwa nini, what is it called? Ni kama wanakukata miguu ama wanakukatia destiny yako. But no, I came to understand later that they teach you perseverance, endurance, and they only want serious people. And that time ilikuwa, it was more competitive than now.
There was no internet ati una post jokes zako online, no. Okay, internet was there, but it was not as vibrant and people were not consuming a lot of digital like now. So nini, I went for auditions for many times, but I never made through. And then nikaendelea kufanya jokes zangu church. Unaona venye nasema tupitie kwa wadosi.
Yeah.
You see, ndio hizo zile nyumba nakwambia nitakuja nitanunua moja hapa very soon.
Moto moto. Amen. Yes.
Yeah, so yeah, I've seen one that I really like. Iko na pool hapo kwa dining table.
Yes.
That's the one I want. Nikakae maisha ni hii ni final copy, haina rehearsal.
Exactly.
So I used to go naendelea kufanya nini zangu ka kanisa. And the best part is also I used to meet a lot of people that walikuwa wanani invite kufanya some functions because the church was really big and they had people from the corporate world. They had a lot of people from Safaricom, Microsoft and banks. A lot of people from the bank. So they used to see me make people laugh in church at the altar, alafu wanani invite kwa staff parties and weddings. So that's how I started getting into the corporate world. Kidogo, way before I even got to Churchill Show. And then kidogo kidogo now one day I met Churchill kwa choo. Nilikuwa tunasikia nimekazwa kwenda choo. And that day I'd gone for auditions and then those guys told me, ah, we make. So I gave up. Nikarudi kwenda kwa loo. Kufika nikakutana na Churchill. Nikaambia yeah, akaniambia, "Hey, do I know you?" Nikaambia, "Yes, you do." Wewe ukiulizwa na mtu akaa anakujua na ulikuwa unamtafuta, kaambia, "Yes, you do, you know me." Kumbe nilikuwa nimekaa kwa auditions mpaka nikakuwa famous kwa auditions. So he used to see me, but I never used to see him. So I told him, "Yeah, you know me and I have this idea for comedy nini nini." Tukakaa hapo tukaongea. Hapo tu kwa urinal. Tukapiga story carnival. And then nikamwambia idea niko nayo, nikamwambia, "Why don't we start stories za kupatia our upcoming a chance before you come on stage?" Akaniambia, "Why don't you do that today?" Niko, "What? I wasn't ready for today. Mimi nilikuwa nakupea idea uifikirie." Akaniambia, "No. Tonight you're going on stage."